Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Oh, hi.
Hey, what's up? Hey, Alia. Panki Misuli.
Acha tumsikilize. What's his name? Oh, Noel.
Yes,
Noel Ndosi. How are you?
I'm great.
Mzima.
Niko poa.
Fresh kabisa. You look sharp.
Poa sana. Thank you.
You're a December baby, eh?
No. Mwezi wa tisa.
Oh, you Noel see Christmas?
Wa tisa, wa tisa.
Mwezi wa 9.
Wa tisa ila wakaona wafanye niwe Christmas.
Okay.
Umetokea wapi?
Tokea Arusha Mianzini.
Mianzini.
Yep.
What do you do for a living?
What?
Unajishughulisha na nini?
Business too and mimi ni content creator, TikToker na ni actor pia.
Una followers wangapi TikTok?
Na sasa hivi na 82K.
82K.
Yeah.
Yeah, it's not a joke, man.
Thank you.
Unafanya vitu vingi. Una post ngapi TikTok so far?
Posti sasa hivi nyingine nimezi hide hide, kwa hiyo sikumbuki.
Aha.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kila siku nazidi kukua.
Umezihide.
Kwa nikiona huku nimekua, nimegrow na hide.
Okay. Una
Vinateteresha brandi.
brand kama brand.
What type of content do you create?
Nataka nimuulize hivyo hivyo mwanangu. Are you reading my mind, bro?
That's why we're here on the same table.
Ah, sasa maswali yangu mimi niachie basi.
Ah, anyway, basi sijakuuliza mimi.
Au
Haya, Garabi
Sawa.
hilo nimeuliza
muulize.
Mekucha.
mimi.
Haya.
Niulize Gabi.
Unafanya content za aina gani?
Ah, mimi nimeketi.
Kaza.
Nafanya love story ambazo ni broken heart.
Wow.
Ndio zile kimlio.
Loves.
Mwamba windi mwingi.
Wow.
Aya.
And then unakuwa unafanya nini yani?
Nakuwa nalia tu.
Oh, really?
Amelia sana.
Oh yeah?
Ni mwendo wa kulia sana huo.
Nafanya vitu ambavyo za broken broken tunaonyesha na
TikTok yako inaitwaje bro? Mimi nataka nikuangalie hapa sasa hivi.
King Noel TikTok.
Unaitwa?
King Noel.
But yeah, kwa nini sasa broken broken? Wewe umebrokiwa au why?
No, kwa sababu naamini kwamba kuna life ambao watu hawaioni na ina pain sana.
Okay.
Kama watu wanaona tu maisha mazuri kwenye relationship, lakini broken yangu ni ya tofauti. Like mwanaume anaweza akafanyiwa kitu kibaya and then akamsamehe mwanamke wake kirahisi, simple, yani mtu amewezaje kumsamehe kosa kama hili? Una cheat alafu mwanaume wako anasema nimekusamehe, nimekuelewa. And pia
Huyo ni mimi kabisa.
wewe inatokea maybe mwanaume anafumania vitu anaviona and then anakuwa normal, anamwambia usifanye tena hivi. And like normally
Yeah. Are you that type? Wewe ndio uko hivyo?
in reality siwezi kuwa hivyo, lakini kuna watu naamini wako hivyo.
Lakini unataka kutudanganya kwamba inawezekana.
No, yani kuna watu wanakuwa hivyo.
So you're portraying something that you're not.
Naamini watu wengine wanakuwa hivyo na wapo na nishawahi kushuhudia.
That's a good thing.
That's why nafanya.
Okay. Oh my God, kuna joto. It's so hot in here.
Joto limekuja ghafla sana. Nimelia.
Haki ya Mungu.
Arusha kuna joto?
Hey, kuna joto ghafla.
Yeah.
But yeah, so katika kuigiza kwako how far umefika?
What?
How far have you? Wewe si mwigizaji umesema?
Yeah.
Umefika mbali kiasi gani? Au umeishia TikTok?
Sijafika mbali sana lakini nimepiga hatua kadhaa ambazo nimeshawahi kufanya, lakini ni online series.
Okay.
Yeah, kuhusiana na media sijawahi kufanya kazi kubwa ambayo inaweza ikanipush hatua moja kwenda nyingine. Lakini kwenye social media nafanya better.
Oh.
Mimi nataka utupe sasa story moja ya
Okay.
Okay.
maumivu.
Sawa.
Tupe hapa tuangalie inakuwaje.
Wapi?
Nimekuchungulia TikTok hapa naona kama kuna maunyama hivi. Nataka tuwapate live hapa.
Okay. Naomba tu nipewe action.
Action.
Babe,
Babe me.
I wanna Tell you something. Kwa nini nimekuchagua wewe kwenye maisha yangu? Kwa sababu unastahili kuwa mwanamume yoyote ule mwenye akili. You're beautiful. And urembo wako wewe ni zaidi hata ya ua zuri lililozungukwa na vipepeo wenye rangi tofauti tofauti. That's why nakwambia hivi. Hakika wewe ni mrembo. Unastahili kwa mwanaume yoyote yule mwenye akili. Ukitazamika. Kwa kutazamika wewe ni bora na umekamilika. Lakini kwa uhalisia wako wewe ni zaidi ya chui.
Leopard.
Ni zaidi ya chui ambaye ameshiba lakini anatamani kitoto cha swala ambacho kimezaliwa hivi punde. Yes. Wewe ni zaidi ya nyoka aliyejificha kwenye majani yenye yanafanana na ngozi yake.
Ogopi.
Huyo ni wewe.
Mm.
Yeah. Unafikiri dunia ina siri kiasi ambacho unafanya kitu sitoweza kujua? Haya, una mimba ya Brown. Ulijua sitagundua?
Oh my God, brown?
Sio Chris.
Chris was white.
Eh? Ulifikiri sitagundua? Hii dunia haina siri, right? Unaenda kuwa mama sasa. That good. Hongera. Huyo mtoto ukimzaa muite jina langu, ili utakapo tu muita uihukumu nafsi yako mwenyewe kwa usaliti uliofanya.
Mm. Damn, boy.
Nice.
Kanumba fulani hivi.
Yeah, it's giving me Kanumba vibes, huh?
Ukanumba.
Yeah, that's nice.
Kanumba vibes fulani hivi zinaingia zinatoka.
That was nice.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Fresh, fresh, fresh.
Ulijua na kutongoza kumbe anakusema.
Hizi unajua kama,
Hiyo kaanza nanisifia.
yeah, that's
I
Mwisho wa siku
talent.
say that was nice.
nimekuwa nyoka.
Thank you, thank you.
The plot twist is good.
Yeah, that was good.
Yeah. Okay, safi. Hizi huwa unaziandikaga ama una freestyle?
Kuna ambazo na freestyle alafu kuna ambazo na draft.
Kama hapo ulikuwa na freestyle ama ilikuwepo tu?
Freestyle, yeah. Freestyle.
Ulikuwa na freestyle.
Yeah, bro.
Okay.
Thank you.
Sawa. Umekuwa heartbroken mara ngapi?
Uhalisia?
Kiuhalisia.
Kiuhalisia bro, mimi sijawahi kuwa heartbroken kwa sababu no.
Wewe ndo unavunja mioyo.
Yaani mimi naamini mahusiano kuvunjika ni makubaliano ya kwamba hatuendani tu.
Uh-uh. Uh-uh. Don't do that.
Kwani
Usiweke pride na ego. Speak out. Umekuwa heartbroken mara ngapi?
ina uhusiano mmoja tu ambalo lilishawahi kuvunjika kubwa likani.
See that?
Okay. Safi, fresh. Una mtoto, watoto?
No, sina mtoto, nipo single.
Hapana. Uko single.
Uko single?
Yeah.
Huna girlfriend?
Uko single so far?
Na niko natafuta girlfriend.
Ndo unatafuta girlfriend. Sawa. Fresh.
Yeah.
Bwana, nafikiri Noel.
I just have one question kabla tuendelee.
Okay. Sawa.
I just nilikuwa nataka kujua tu how do you convert your content into money, or umewahi kufikiria kuibadilisha kuwa pesa and ni kwa njia zipi?
Naam.
Because I don't think TikTok pays in Tanzania, right?
Kuna
Or how do you earn out of it?
okay. Kuna njia nyingi za kuwatengeneza wale viewers kuwa pesa, kwa sababu TikTok upatikanaji wake wa pesa kwa Afrika bado ni kuingia live.
Live, right?
Yeah. Lakini nimewaza kuwa na watu wengi niwapeleke YouTube wawe subscribers, wawe viewers, alafu niweze
Okay.
Okay, that's nice.
kugain. Yeah.
That's nice.
Nice, nice.
Mm.
Nafikiri let's go to the comments. What's your comment, guys?
It's a yes for me.
Alia.
Well, you have the looks, and also talent yako. I like what you did hapa.
Thank you.
You good. I think it's a yes for me.
Not I think. It's a yes for me.
Thank you.
I think utakuwa perfect katika
Thank you, thank you, thank you so much.
Well,
jumba.
nafikiri una kitu cha kuofa kwenye tasnia ya burudani. Na Parimatch Bingwa Season 3 ni hivyo ni vitu pia ambavyo tunavitegemea. The look na vitu vingine hivyo. Tutakutana na wenzako kule Wamba kabisa. So it's a yes for me as well.
Thank you, thank
Thank you. Haya, unaweza
Asante.
you.
ukaenda.
Okay, thank you so much.
Unaweza ukaenda usubiri
Okay.
Good day.
mahusiano yapo hapa, tutakujuza.
Usiinue sana chuma.
Lakini wewe watu wote wa kufinywa nao umeenda kufinywa na Brown.
Chui.
Chris was white.
Why?
But when Chris met Alia, Chris Brown.
It was
Brown. Chris Brown.
Nimelia sana.
Usilie sana kidogo.
Nataka nijue pale mtoto Alia alikuwa anajisikiaje wakati unaunguruma pale kama simba.
Ndugu yangu. Sijui hata nisemeje, lakini nimependa the way wamenipokea, ni kitu kizuri sana. Yeah, wamenipa attention kubwa na naamini pia nimefanya ambavyo walikuwa wanahisi wanahitaji mtu wa namna hiyo.
Mpaka judges wote ni kama amekukubali. Unaweza ukahisi labda kitu gani ambacho kimewapendeza sana kwako?
Nafikiri kitu ambacho kimependeza kwangu ni kitu ambacho wanakitaka wao. That's why wame appreciate na wamekubali, na nadhani hivyo.
Lakini yale maneno ambayo unaongea na Alia kama ulikuwa uko serious.
No. Aya, nilikuwa serious, yani nilikuwa serious na pia mimi napenda sana utani lakini sio ule upitiliza sana. That's why nilikuwa naongea vile. Yeah, bro.
Unajiwekaje kwenye mazingira? Tunaenda Dar es Salaam
Hiyo imeisha, si umesikia hata majaji wanasema.
au sio?
Tunang'oa mkuu.
Asante sana, hongera Noel.
Shukrani kaka.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice
Unatokea Arusha pande gani?
Kitengero.
Kutoka Tengeru mpaka Mavis kwa ajili ya bingwa msimu wa tatu. Taarifa uliipata wapi?
Niliona tu imetumwa WhatsApp kwenye magrupu.
Sawa. Kipaji chako
Mi ni msanii wa kuigiza.
na ushafanya kazi tofauti tofauti za kuigiza.
Na kazi nyingi tu.
Nje na kuigiza, nini kingine unafanya?
Nafanya tu biashara zangu ndogo ndogo. Hairdresser.
Namba yako ya ushiriki ni namba ngapi?
Ni 137.
Mshiriki namba 137. Kwenye jumba la bingwa, endapo utapata nafasi ya kuingia, kuna wanaume, wanawake. Tabia gani hasa huzipendi kwa wanawake wenzako hasa mkiwa kwenye umoja?
Kwa wanawake. Ni ile tu unafiki unafiki, si unajua tena.
Umejipanga vipi kupambana na unafiki kwenye jumba la Parimatch bingwa msimu wa tatu?
Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo yani.
Sawa, kitu gani unaweza kukipika?
Pilau, makande, ndizi.
Ukichaguliwa kama mpishi siku moja kwa washiriki wenzako, haitaleta shida hata kidogo.
Haina shida hata kidogo.
Yes! Haya, haya.
Yes!
Unawaweza? Ah. Mambo.
Naomba nipe sifa za mabinti wa Chuga. Kudadadeki.
Hey, la Eunice wewe ni pisi bana.
Asante.
Yeah.
Wow, sorry.
Sifa za mabinti wa Chuga.
Ndio. Eunice, wewe si binti ya Chuga?
Kwanza ni
Nipe sifa zenu bwana.
Yo.
kwanza wanajiamini yani.
Oh yeah.
Wanajikubali, afu mapisi.
Kabisa kama wewe.
Kama hivi yani.
Eunice, ni hatua gani
Abe.
Oh.
utachukua endapo rafiki yako wa karibu akitembea na bwana wako?
Kwa rafiki yangu au kwa mpenzi wangu?
Rafiki yako.
Kwa rafiki yako wa karibu.
Alafu na kwa mpenzi wako pia, tupe tu hii traffic.
Kwa rafiki yangu nitatemana naye wote nitaachana nao yani.
Ah, imeisha hiyo.
Easy.
Imeisha yani.
No strings attached. Kila mtu apite na njia zake.
Hamna kitu kama hiyo.
Wewe na kuchukuaga muda gani ku move on kutoka kwenye mahusiano?
Sijaitendwa.
Ya tendo.
Haujawahi kutendwa?
Kwa hiyo sijui nitapitia muda gani.
Show kali.
Kwa hiyo wewe unatendaga watu.
Sijatenda pia.
Meno yako nimependa. Nini?
Ni stone tu nimeweka urembo.
Stones. Ah, nice.
Wow.
Unaonekana vizuri.
Asante.
Okay, Eunice.
Ndio.
Nataka uniambie.
Kigugumizi.
Tulia bwana, usinifanye hivi. Unatabasamu nzuri.
Smile nzuri alafu.
Nice smile.
Asante.
Au ndio hizo stone pia zinakufanya mdoto unakenua tu.
Sijui wewe mwenyewe unaonaje yani. Wewe unaonaje?
Ah, vyote vyote.
Eunice, wewe ushawahi kumtongoza mwanaume?
Nashukuru. Hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Usha kumwomba namba mwanaume?
Kwa nimwombe kimahusiano au nimwombe inategemea sana nataka kumuombaje.
Vyovyote vile. Wewe ushawahi kuomba namba?
Labda kwa biashara nini?
Yeah.
Naweza nikamwomba yeye.
Okay. Na ikitokea kuna mwanaume umempenda, yani umevutiwa naye, wewe hauwezi kufanya ku make a move.
Kwenda kumwambia?
Yeah.
Siwezi.
Unakufa nacho? Right.
Nitavumilia tu.
Kweli.
There you go.
Ukiona mwana mdada anayefanya hivyo, wewe unamdefine vipi?
Naona kama sio anajipeleka yani, sijui nitamuonaje. Ila si anafikisha ujumbe. Kosa mbaya pia.
Naomba nitajie waziri wa madini.
Simjui.
Haumjui? Niambie
Mambo ya nili sifuatilii.
mambo ya siasa fuatilia. Unamjua waziri gani wewe?
Waziri nimjua. Mambo ya siasa hapana. Mimi nipo tu.
Haya, hapa tuko Arusha, mkuu wa mkoa ni nani?
Makonda. Makonda.
Makonda ana muda gani toka ameingia hapa Arusha sasa hivi?
Hajamaliza hata kama miezi mitatu hivi hapo, hajamaliza hata mwaka lakini.
Kabla Makonda alikuwepo nani?
Alikuwa Gambo, I think Gambo.
Ali.
Gambo ni nyuma zaidi kabla Makonda.
Aliyetoka hapo? Sijajua.
Bwana Makonda ameingia, yani hajulikana aliotoka, lakini Mheshimiwa Makonda ameingia na muda tu mfupi na anajulikana.
Na anajulikana. Ndio uelewe impact.
Aisee.
By the way, Makonda amekaa tu hapa siku 35, eh? Yeah.
Ana kijiji chake kaondoka nacho kama chote.
Oh yeah?
Shout out to Baba Keagan Paul Makonda na watoto wazuri kama hao wanamfahamu wala Makonda hawajui mawaziri ila fresh. Wewe una kipaji?
Popularity.
Kipaji gani?
Mimi ni mwigizaji tu sana tu.
Unaigiza?
Naigiza tu.
Okay.
Nimeelewa sasa. Kama anaweza rafiki yake akapita na bwana wake na akaacha maigizo.
Bwana
Unajua Bongo Movie tena.
Bwana tunafanyaje? Tunampa no, is it a yes?
Me, it's a yes. I like you.
Yeah.
Asante.
You are good. I like your smile.
Asante.
I said yes when she walked in.
Okay.
Okay.
Mimi bado najifikiria lakini
Mi nataka uingie mjengoni, tingishe dogo mtoto wa
Tafurahi sana.
Skali ya chuga.
Arusha. You know, kuanzia wengine waliopita ndo pisikali ya Arusha ambayo nimeona imenyoka, you know, achali.
Wanakusikia lakini.
Ndo wanakuona.
No. Wote wamenyoka lakini you get.
Asante.
Asante Eunice. Mawasiliano yako yapo hapa.
Aya, nashukuru.
Haya, asante sana.
Eunice, before you leave, can you give us a 360? Ah, no, kuzingua baadaye.
Fresh.
Mtoto mkali Eunice. Mambo.
Poa za kwako.
Poa, mpendeza.
Asante.
Kipindi kina maana gani hicho cha puani?
Ni fashion tu, urembo.
Urembo. Shilingi ngapi?
Hata buku.
Na kwenye meno umeweka nini?
Ni stone tu.
Shilingi ngapi?
5,000.
Umegharamikia wewe au shemeji?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Unafanya shughuli gani?
Mimi ni hairdresser.
Vipi majaji wamekuelewa?
Naona kama vile amenielewa fulani hivi.
Sababu ni nini unahisi?
Kama muonekano hivi nini?
Kwa umeongea muda mchache muonekano.
Kama vile.
Au sio? Kwa maana yake uhakika kuingia katika jumba la bingwa.
Inshallah tutuombe dua.
Au sio?
Ndio.
Basi poa.
Fresh.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Wewe ni dancer?
Ndio.
Dance, anza kudance, anza kudance hapo. Anza kudance, dance.
Muziki.
Eric, unaitwa Eric?
Yes.
Koma sava. Koma sava.
Hamna muziki.
Koma eh?
Hamna muziki.
Si ndio anakuimbia?
Ndio muziki nakuwekea. Eh?
Haya sawa.
Unataka nikuwekee nyimbo gani hapa?
Weka piano.
Piano lote. Dun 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 dun.
Sheka.
Eh? Piano gani? Wewe ndio uweke bara mambo yako haya. Zile ambao wanachezaga.
Mbona piano tu, bila piano wewe au nini?
Mebezi kwa piano.
Eh?
Mebezi kwa piano.
Let's go. Aibo.
Since 1947, the matter never settle. You be what I be get to.
Hey, let's go.
Disability ló yàn wọ́n lẹ́nu. Better recognize, greatest of all time. No other name they go call mine. As I dey shout it another.
We! Ah!
As long as
Gi.
Hey.
Ah, Eric, asante. Thank you, Eric.
Nifurahishe Eric kwanza, nipe kidogo.
Unyama, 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 unyama. Aliza siuende. Piga naye basi kidogo. Ali unaipiga sana vizuri. Twende bana. Ali anaenda ampe kidogo bana.
Sema unajua Garabi,
Sijui.
Eh?
kinachonishangaza mambo yamebadilika sana Arusha.
Eh. Eh.
Arusha siku hizi kuna mabisho. So ukiona meno ya Arusha zamani inafanya kitu kama hichi, inashtusha.
Eh. Eh. Lakini siku hizi
Tumekuwa walaini sana. A lot has changed.
wewe hujalia bro.
Umelia sana. I like that.
Okay.
Thanks. That was nice, Eric.
Bwana, asante sana Eric. Eric mbona anakuja judge?
Mbona mkimbie Eric?
Mbona umeondoka? Mbona kwa
Ila fresh.
Eric Isaac, eh? Sawa.
Da, bwana. Bora tu ameondoka tu, lakini wewe uko na bingwa kule hawezi kucheza mwanzo mwisho.
Garabi.
Ai.
Ah.
Moto wako ni unakusubiri ndio kipekee.
Salama wetu. Eric leo tupikie.
Anakutana na Manunda ametoka yameingia pale, asema wewe dogo vipi ni aje?
You guys are so evil. Kwa mnamshangilia.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mambo vipi bro?
Poa poa poa.
Anaitwa Jonas.
Yes.
Unamjua Jonas Mkude?
Yeye anamjua.
Anafanya nini? Ameigiza movie gani?
Au jamaa alikuwa Simba, sasa hivi ni mchezaji wa Yanga.
Ah.
Yes.
Okay. Bwana Jonas, kwa hiyo hivyo viatu hivyo ndo viatu vyako vizuri kabisa umekuja navyo kwenye show.
Yes, naam. Ah, hivi sio viatu vizuri.
Yaani kwamba umekuja navyo kwenye audition kwamba sasa mimi ngoja kuna chupa pale nini na kwenda kutokelezea nikashiriki bingwa.
Ah, hapana. Hii nimepiga tu lakini sio kwamba ndio viatu vya kutokea, no. Crocs unajua pia ni habari ya mjini. Sasa hivi ndio inaiti sana Crocs. Labda tu kwa sababu hizi kwangu nimeona kidogo zinaweza zikawa ziko style kidogo.
Kwa Crocs hizo ndo sawa.
Yeah.
Zile ambazo unaziona sana ukaziacha.
Eh?
Zile ambazo unaona kwamba hizi umeziona kidogo zinafaa.
Yeah. Yeah.
Hakuna ambazo umeziona kwamba ni sana.
Ah, kuna zile Crocs ambazo nimenunua mpaka 35 zile imebidi niziache kidogo. Lakini ndazipiga siku ya tukio ndazipiga ya.
Ah, utazivaa siku ya finali.
Yes, finally ndazipiga zile. Yeah.
Da, finali gani sasa hiyo bro utaingia?
Eh. Ah, si bingwa.
Nani alikwambia utaingia finali bro?
Hamna. Hamna bana, unajua kuna ile finali uzeeni.
Eh?
Finali ya uzeeni labda.
Labda finali ya uzeeni.
Ah, finali. Mimi sijai kuiona hii.
Eh?
Hii finali uzeni?
Eh.
Sijaiona.
Okay.
Ah.
Ni swala la umri.
Da, bro.
Yes, Garabi.
Haki ya Mungu.
Mimi Jonas nikiangalia hapa kwanza kwa waliotangulia sioni unatoboa sehemu gani.
Yes. Mm. Huoni?
Sioni wapi unatoboa kuingia kwenye mjengo wa bingwa.
Kabisa.
Yaani sioni kiukweli.
Why?
Basi tu, yani kuna vitu nilifanya kwamba nisione kwamba wapi unaingia kwenye lishindano.
Eh.
Kuanzia kwenye muonekano, kitendo cha kuja na viatu hivyo ambavyo ni kama umechukulia poa.
Yeah.
Mimi nitegemea ukija hapo ume dress up, uwe na star look, muonekano fulani hivi. Lakini mwenyewe unakuja kabisa unakiri kwamba unaona kidogo. Sasa kwa nini haujajimaliza? Ukipata opportunity kama hivi ni time sasa mimi ninavyokuona kwa mara ya kwanza tu nikupe yes. Sasa umetangulia wenzako hapa na wengine wanakuja huko. Bila shaka umeona walivyojipanga.
Nimeona hapo jua shida nini Garabi? Tatizo kuvaa hivyo kwamba na mimi sina TV wala sina simu kubwa. Kwa hiyo mimi nilipewa taarifa tu, afu natoka Kilimanjaro. Nikaambiwa kuna usaili, yani nilipewa taarifa nyewe za juu juu, kwa hiyo sikuelewa. Kwa cha msingi nimeamua bwana yeye twende maybe tu mzombe mzombe twende, nikasema ngoja twende tuone. Kwa nakuja nakutana na tukio kumbe sio la kawaida, tukio kubwa.
Role model wako kwenye uigizaji ni nani?
Steve Kanumba.
Amefariki mwaka gani?
Ilikuwa ni 2012.
Are you sure?
Yeah, are you sure? Yeah, are you sure? Yeah, sorry.
Haki ya Mungu.
Mtajie movie mbili za Steven Kanumba.
Naikubali sana Uncle JJ. Afu nyingine naikubali ile ya This Is It.
This Is It.
Yeah.
Uncle JJ na This Is It.
Ndio.
Okay. Sawa. Kwako Balat na Alia.
Hivi una kitu gani cha kinachokutofautisha na binadamu wengine?
Kinachotofautisha na binadamu wengine. Mimi
Wewe ukiulizwa swali unarudia swali tena.
inabidi ni nani kwenye mind. Yaani haikiwa kwa shauri watu kuhusu business.
Naweza ukaja nikakushauri kuhusu business na ukatoboa.
Wewe unafanya business gani?
Mimi mfanya biashara wa mitumba, vitu vingi vingi. Mitumba, mikanda, mananasi, kabichi, yaani vitu vingi vingi sana nafanya biashara.
Kwa hiyo unaweza ukamshauri mtu kwenye biashara gani?
Sasa inategemea anapokuja anataka afanye nini.
Katika miaka yako 33 ya kuwa hapa duniani, umewahi kufanya juhudi gani katika kipaji chako hichi cha uigizaji?
Katika kipaji changu cha kuigiza nishawahi kufanya. Nimeigiza sana sasa sijatoboa. Nimefanya vingi la sijatoboa.
Mimi nafikiri Jonas,
Yeah.
una vitu fulani vya kuofa.
Yeah.
Sawa. Lakini labda wakati huu bado haujawa wakati sahihi. Kwa nini?
Yeah.
Bado kwa sababu waliotangulia hapa wengi ambao wengine tumewakataa wako zaidi yako.
Yeah. Ah, kweli.
Nenda kajipange vizuri, alafu tukuje next time hapa iwe bab kubwa. Lakini pia endelea kupambania ndoto zako.
Poa, mimi ndo zangu nataka kuwa kama wewe Gara BMC.
Au vipi?
Yeah.
I don't know my bro.
Poa poa.
Lakini Crocs basi ubadilishe.
Ah, hizi nabadilisha Garabi.
Au vipi?
Ah, poa.
Poa poa.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Ah, huyu ni mwamba kabisa.
Eh?
Eh, huyu ni mwamba.
Unamjua?
Yeah. He's a stand-up comedian, yeah?
You know him?
And he's very smart.
Kweli?
You know those type of comedians wale wakina TX Dula,
He is? He's got to prove that.
Eh.
wakina Deo.
Yeah, you got to prove this.
Hopefully I will prove it.
Show what you got, brother.
Naam.
Wachia namba yako kidogo tuione.
Naam.
Achia namba tuione.
Namba.
Sifa nyingi unamwagiwa eti. But you have to prove it. Si unaelewa?
Leo wanakujazaga hivi kama host unaenda uchekesha hata wacheki.
Au si?
Wanakuangalia hivi.
Wanakuangalia.
Eh, inaumaga.
Unakufanya kitu.
Ukiona chekesha wacheki.
Eh.
Inauma, unawatukana kichwani pale mashabiki.
Eh.
Ukifika backstage, unajua backstage ikifika comedians wanakupaga tano, wewe ndo unajifanya unawafuata unawapa tano, inauma, unaweza show yangu ilikuwaje? Wanakunafikia uliua. Comics.
Comics. Unaitwa nani bro?
Clayton Curtis Msosa.
Clayton Msosa.
Yeah.
Una umri gani?
29, 29.
Safi. Chuga ndo nyumbani hapa?
Yeah, Arusha ndo nyumbani.
Ushatoka nje ya Chuga kufanya comedy?
Nimezunguka kama mikoa 9 ya Tanzania na Zanzibar.
Platform gani?
Nilikuwa niko na Punchline, nikaenda Cheka 2, nikaenda Tubaki, Comedy Village Mwanza, Domtown Dodoma, Mbeya, na sasa hivi niko Arusha, nishafanya na Bando la Kicheko na sasa hivi tuna show yetu inaitwa Comedy 255.
Comedy inalipa eh?
Comedy bado haijaanza kulipa, ila comedy ina future ambayo it's promising kwamba it's gonna pay someday.
Lakini ni hatua imepigika sasa hivi au?
Yeah, hatua kubwa kwa sababu kuna channel ya TV ya comedy, kuna the first comedy club ever in East Africa ya Punchline, so comedy is growing.
Ukitoa nikwambia utoe shout out kwa watu wanne walioipeleka comedy to this level.
Evans Bukuku, Ahmed Dahal, Koi Mzungu, Deogratias.
Okay.
Yeah.
Deogratias nani? Shai, Deogratias.
No. Deogratias wa Tubaki. Yeah, na bila kumsahau mmoja, naomba nipate bonus.
Deogratias. Yeah.
Joel Master.
Joe Master.
Yeah.
Ah, Bambi.
Yeah.
Okay.
Does comedy inspire dressing or your looks?
Well, my mom is a bad designer.
Bad.
Yeah, a very bad designer when it comes to clothes.
A bad designer.
So this is how she designed me since I was a kid. You know what they call this? They call this mama ntakunyaje.
So you're always on that.
Yeah, always on this.
Haujawahi kubadi.
Most of the time I'm on this.
Sasa nikwambie inaitwaje?
Nabadilikaga. Eh?
Wakati tunamuuliza mama nitakunyaje?
Eh?
Hiyo inaitwa kanyela mumo.
Kanyelea umuumu.
Umo umo.
So let me tell you a story kuhusu kanyelea umuumu. Mtoto alikuwa anamwambia mama yake amevaa hivi, "Mama nitakunyaje?" Sasa mama akamwagiza dada, "Nenda kaangalie mdogo wako amefika." Dada anamwambia, "Ah, mama ashanyelea umo umo." So that's how they got the name.
Okay.
Yeah.
Kanyela mumo.
Yeah.
Okay.
Interesting.
Yeah.
Oi. Mimi nafikiri tupate show kidogo.
Yeah.
Oh yeah? Nicheke. Yeah.
Tucheke.
I want to laugh.
He does poetry, comedy, and rapping.
Okay.
Can you infuse the three?
Yeah, I confused the three.
Okay.
Okay, so I think You guys are history lovers. Mmeshawahi kusikia mtu wa kwanza kugundua Marekani? Historia inatuambia ni Christopher Columbus.
Yes.
Lakini the reality is sio Christopher Columbus. Mtu wa kwanza kuona kisiwa cha Marekani alikuwa Juan Rodriguez Bermejo. Walikuwa kwenye meli ya Pinto saa 8 usiku, akaona kama kuna kisiwa, akaanza kusema "Terra, terra, terra", ni Kispaniola kikimaanisha land, land, land. Christopher Columbus akachukua credit zote kwamba ni yeye ndo ameona Marekani. So na mimi kuna kipindi nikajiona Christopher Columbus. Nikachukua atlas, nikamwambia Chali nipe na compass, naenda da kumdiscover the love of my life. So nikamdiscover bila compass. Ghafla kadiscover penzi letu ni kama Pluto, halina life. Nacheka sana nikifikiria kwenye simu nilimsave wife.
Wow.
All I ever wanted was something real.
Ooh.
In return what I got was real and realistic. Aliniteka hisia nilivyo stick my lips on her lips zenye lipstick. Kwake nilikuwa deep, nimesink, nashindwa kuongea na lip sync, I was sick. You see this
Wow.
Ooh.
girl brought me joy on my stick. Sometimes I wish my name was Dick 'cause alikuwa na ride kama joy stick.
Ah.
Ex wangu akaniuliza, "So what happened between you guys?" Well, sikujua penzi letu ni mathematical. Nilihisi tuna chemistry. Alinieliminate simultaneously akanisubstitute na ex wake, I don't know why. Akaniuliza, "Kwa nini hujui why?" Well, mapenzi, mapenzi, mapenzi mama. Mapenzi wa dada kisasa ni kama hesabu za sequence and series. Ana date na Muhamadi, ana hela mtaani anamwitaga Mudi, amekufa ameoza kwa Rashidi, kwenye simu sponsor yake amemsave dadi. Mimi ni kibenteni tu, ananilipia kodi, amenipa na hela ya mradi.
Oh, yeah. Like, I don't want you to stop.
Hiyo ilikuwa kama ilianza story, alafu
Yani, that is
Yeah.
baadaye ikaja kama shairi hivi. Imekuja kama poet.
Nilimwambia achanganye poetry, comedy na rapping in one.
cute.
Ah, ulimwambia hivyo. Ndio task uliompa.
Yeah, that's what I told him.
Man, you killed it.
That is
Thank you, thank you,
That was nice.
nice.
thank you.
Okay.
I'm impressed.
Thank you.
Safi. It's a yes for me.
He's a yes for me.
A big yes for me.
Thank you, bro.
Thank you. Thank you, brother.
Asante sana. Ah.
Usaili wa Parimatch Bingwa Season 3 unaendelea na list ni ndefu kichizi yani. Na mlango kama kawaida kazi yake ni kupitisha na kurudisha mtu. Niwashukuru sana Bonita Bottles Arusha Tanzania, wamesababisha vinywaji kama Coca, maji ya baridi, lakini pia shout out kwa Switch, kinywaji chenye zinki na vitamin C. Unajua matangazo app pia nao ni wadhamini wa bingwa Parimatch Season 3, lakini pia bila kusahau kwamba Parimatch wao ndio wadhamini wakuu. Wamesemaje huko ndani?
Ah, huko ndani nimepata yes mbili.
Yes.
Yes mbili. So hopefully ni first step nzuri.
Moja ya nani ambayo haijatimia kwa tatu?
Wamesema yes MC ndo naelezea.
Ah, umesema yes mbili.
Amesema yes wawili, Alia na Balati, alafu MC Garabi akaniambia he's a smart guy.
Aha, kwa kuna mmoja kama kakuchezeshea
No. Kuna mmoja amenipa credit ambayo nimefurahi zaidi. He's a smart guy.
kuliko zingine.
Yes is good. Unajua hata mdada akikwambia yes you feel good, lakini anambia yes you're a smart guy.
Sawa. Sawa, so kama vipi, tulia hapo hapo mtu wangu, watu wanazidi kuingia. Wakitoka mimi napiga nao story hapa, lakini kumbuka leo kwenye deski pale yuko MC Gara B Gara what, lakini pia mrembo Alia yuko pale na mtu mzima Baliti yuko pale, yeye anawakilisha hapa hapa A Town na list inaendelea. So kama vipi, chill hapo hapo. Huu ni msako Parimatch Bingwa Season 3.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.